Habari zenu tena kwa wakati mwingine. Hii nayo ni video nyingine nayoitoa kwa wakati kama huu, kama ile video ya kwanza ambayo nimeitoa hapo hivyo ya Apostle. And guys, na washukuru sana kwa neema ya Mungu. Team strong, we are very strong. Na mi najua tutaendelea kuwa strong, manake ni Mungu, ni Mungu tu ametuweka na hakuna mwingine ambaye ametuweka kama Mungu, si ndio? Na tunapomwamini Mungu kwa kila jambo, mi najua kila kitu kitakamilika vizuri kama mapenzi ya Mungu. Na mi najua kuna mwangaza, kuna mwangaza mkubwa sana. Na kuna wimbo wangu niliouimba pale nyuma 2013 unaitwa aje? Wacha kwa Yesu kuna raha. Kuna hii ingine yetu, wacha hiyo Bwana Yesu ni daktari wa madaktari. Niko na nyingine huwa inaitwa, ai, mpaka nimesahau mataito ya nyimbo zangu. Huwa nasema aje? Yaani wacha niseme tu, hata kama ile si title ya wimbo wangu, ile wimbo huwa niliimba pale hivyo nikasema kuteseka ni kwa muda lakini baraka ni za milele. Kuteseka ni kwa muda lakini baraka ni za milele. Na ni kweli kabisa. Unaona kama vile sasa hivi tuone kama vile Senior David ameyapitia mengi, hata na wengine wana YouTuber wengi. Msionage kama mimi si analyze video zenyu, kwa sababu niliona kuna wengine wananiambia jamani, analyze video zangu, please sema kitu, but ni vile tu wakati ninakosa muda kwa sababu niko na my professional work, na hii tuiseme ni kama hobby, na ni kitu ambaye ninapenda sana, ama ni kama mission, you right? And mi najua kila mtu anapitia majanga mbalimbali, lakini huwa sana sana napenda kuongelelea Senior David kwa sababu nafuatilia video zake sana kuliko maisha yangu. Yeah. Lakini hiyo wimbo wangu unasema kuteseka ni kwa muda lakini baraka ni za milele. And when I sang that song, actually it was 2000 and no, by the way, it was 2019, na 2009 or 2013. Mpaka nishasahau. Juu niko na album ya kwanza na ya pili na hii wimbo ambaye umetoka hii wa Yesu, kwa Yesu kuna raha. So kama sasa hivi tuseme Senior David tunaweza ona amepitia mateso mengi sana. Yaani ameteseka, hata na wengine wana YouTube, wacheni niseme nyinyi wote kwa kijumla. Lakini hiyo ni mateso ya muda, lakini nazo baraka ni za milele. What do I mean when I say baraka ni za milele? Baraka zile Mungu atakuja kukupatia wakati unapoteseka sasa hivi, lakini baraka Mungu anazokuja kukupa zinakuwa za milele na milele. Alright? Na hata ndio unasikiaga pia unapofanya kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono yako, alafu nini, hiyo kazi inabarikiwa, na kama ni nyumba unajenga, kama ni mang'ombe unanunua, kama ni makuku unanunua, tuseme hizo vitu zote, yani I just say for example, Mungu anaweza aka expand ile biashara yako kwa sababu ni kazi ya mikono yako na hujanyang'anya mtu, haujafanya madhambi ndio upate zile vitu. Yani inakuwa ni baraka ya milele naye Mungu anaendelea yani kukulinda. Lakini tuseme sasa kama Bravo, I'm talking about now Bravo, specific Bravo, ama na wengine ambao wamekuwa kutenda dhambi ya nini, yani kupata pesa na mambo ya damu. What do I mean? Bravo mwenyewe ameteseka katika ile hali ya kunini, ya kung'ang'ania kupata, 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 kupata. Saizi amepoteza, kupoteza, kupoteza, na atapoteza nyingi. Like now niliwatch hiyo video yake nikiwa kwa ile ofisi yangu ya kwanza, and I was like, what this guy doing? Mwenyewe nilimuona mpaka anaangalia Champia namuuliza like, wewe una masharti mengi sana. Babu mwenyewe alimwambia ati nini, ati mafuta ya gari iliisha. Yani mafuta iliisha. Kwa sababu hawa watu wanajua already they don't have power, but they are trying to confuse the people ambao hawana akili.
Na Bravo, nilikwambia njoo kwa Yesu, Mungu anakuita. Na wenye wanakumbuka ndoto yangu nikisema nilikaa one on one na Bravo. Nikaona ataokoka tu. Kwa sababu alikataa kushutiwa, lakini alikuja akaokoka. Na mimi namuombea aokoke ndiye akue na nafasi kwa Mungu, akuwe na nafasi ambaye Mungu atamwekea mahali fulani. You understand what I mean? Leo anaangalia baka nani hawa wachawi hivi, baka anapatiwa sijui aliambiwa apatiwe Bible sijui sasa kumetoka sasa ni Marikia Sofia, tena ni Marikia sijui Marikia anaitwa nani? Marikia Aisha. Like seriously. Bravo, I told you. Hawa watu wanakudanganya. We angalia, ulikuwa sijui kwa ule babu mwingine pale hivyo. Yule alikuwa ameseeka. Umekirua 300,000 within 20 minutes. Zilienda tu hivyo. Ukaambiwa urudi na 600. Ndio huyo tena. Sasa Mafingumu akasema amejileta mwenyewe ambaye ni anko ya Champe. Mwenyewe hata amekuuliza. Kuna kitu alikuuliza huyu nani? Aliuliza huyu babu, sijui anajiita babu ama Mafingumu. Alimuuliza mbona huyu anakuita anko? Akasema unajua katika kazi kuna ile nini. Uliona? Hata yeye aliuliza kwa sababu Champe anasahau anamuita nani? Anamuita huyu anko kwa sababu ni anko yake. Anashindwa kumuita babu. Unaelewa? I think kuna mahali itafika huyu anaitwa nani? Anaitwa huyu Bravo atafunguka macho. Sasa saizi haya, huyo ni Elvis na yeye aliletwa na kiupepo. Sijui ni kiupepo ama ni kiupepo ama ni pepo ama nini. But God is still on the throne. Mungu bado ako pale kwa kiti chake cha enzi. Mwenyewe walimuacha kwa studio wakatoroka. And then again wamemwambia sijui ni mafuta iliisha. Ni kerosene ya gari iliisha. Kumbe inaishaga. Lakini kwa Mungu, imagine ukiwa kwa Yesu, hakuna kitu ambacho kinaisha. Mungu akikupea mafuta, hiyo mafuta haiishi. Labda uitumie vibaya, Mungu atakunyang'anya aweze kumpea mtu mwingine. So, Bravo, angalia hawa watu. Saizi hata haujui mahali next utapelekwa. Utaendelea kuitishwa pesa, utaendelea utakopa pesa, utakopa pesa. Though I know hata hizo pesa unatoa pale hivyo ni pesa za damu na hizo ni makaratasi tu. Hazitawahi kukusaidia. Hata ufanye nini, hata ufanye nini, hizo pesa hazitawahi kukusaidia. Alright? Njoo kwa Yesu. Kwa Yesu tu kuna raha. Angalia huyo babu mwenyewe. Mwenyewe alikuambia senior ako na nguvu zaidi. Ako na nguvu zaidi, alikuja na nguvu zaidi. Ulisikia kabisa akikwambia. And what make you think that sijui hiyo anaitwa Malkia ataweza kushinda nini nguvu za Senior David? Kama huyu mwenyewe ndiye alikuja, alikuwa alisema amejileta mwenyewe kutoka Zanzibar kama mafi ngumu na ameshindwa na amesema senior ako na nguvu nyingi. Now Bravo, it is your last minute, your last call. It is your last call, Bravo. Come to Jesus. He is calling you. Bravo, Bravo, my son, come to Jesus. Huyo tu ndiye atakuokoa katika mateso haya. Na utapata baraka za milele because you have a chance. You have a place in God's heart. Na ndio maana shetani anakutumia vibaya. Na mimi najua we Bravo, maybe it will happen, utapitia kwa hii video. Mungu lazima ataleta malaika ambaye atakufanya ukutane na hii video. Uko na place in God's heart. Na ndio maana shetani anakutumia vibaya hata wewe hujui. Labda hata wewe ni kuwekwa uliwekwa kule na mtu fulani bila wewe kujua, na ndio unatumika vile unatumika bila wewe kujua, Bravo. But I thank God because kama that is what is happening and God still love you, lazima atakuleta kwa hemaya yake kwa sababu atakukomboa kutoka ile mauti. Na hii si wakati sasa wako, hautatesa mtu mwingine. Saizi hata wenye uliteka nyara wote wanaenda kukombolewa. Wewe utakuwa mtoto wa nani? Wenye walikuwa nakufanyia kazi wote wameenda. Wewe ujiulize utakuwa mtoto wa nani? Utabaki ukiwa wa nani? Si ubaki tu ukiwa wa Yesu. Ukibaki ukiwa wa Yesu, na kuambia kwa Yesu kuna raha, karibu na Mungu ataenda kukuonekania zaidi. Bravo, kama kwa Yesu, kwa nguvu tu ndio kuna nguvu, na ndio unaona hamutapata mahali nguvu za sina zinatoka.